Kwa mtazamaji ni kwamba ibada ya wafu ya mwendazake mtangazaji wa muda mrefu Catherine Kasavuli inaendelea sasa katika kanisa la Friends International katika barabara ya Ngong. Tuungane nao moja kwa moja sasa kujua kinachoendelea.
Hello. Ibukwi ni matioli nende igulu mulembe bosi mulembe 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 kandi lero ndakuduka mbese umugeni lero na sina wageni bakufa. Catherine, mimi napenda nyama sana, nikikula mboga sisikii vizuri, lakini hello Mr. Amos, you are there. Mlembe, Mlembe, the mother was my boss. Mboga sikuli, lakini baba alikuwa analeta nyama siku moja, alafu Catherine ndiye alikuwa ananiombeaga nyama kutoka kwa baba yake. Na mimi nilizaliwa hivi na nilikuwa nakaa kwa nyumba peke yangu. Nilijua jinsi ya kile nitakula, keviki mino ndasamba, keviki likina samba. Nigenda huko. Catherine was my best daughter. Huyu mwingine yuko tu ni mzuri, anakaa Ulaya, ananileteanga pesa, but Catherine was the best. Alikuwa ananiombeaga nyama kwa baba yake, na baba yake alikuwa eh? Mimi jina langu naitwa Rachel Kasavuli, msichana ambaye alizaliwa peke yake, na nilikuwa nanyonya kidole changu hiki cha mwisho ndio kilinikuza, no mother no dad. Na dada ya mama yangu ndiye alinikuza. Oh, bandu bange mboleke ndakuchenyi ndakuzuganya kuli oboro nende amabere mangu teye kulisanyira kukula sandizanga ku bandu bose bawulira likuza lya Catherine. Amos Wako being one of them, na nina recognize na sababu. Mungu awabariki, kazi zenu ziendelee vizuri, msomeshe watoto, tutakutana. Catherine was a farmer. Alikuwa analima hapo, ni wapi hapo kwa njia ilikuwa inaitwa nini? Hapo kwa stadium, hiyo stadium wametengeneza sasa, ilikuwa Nyayo Stadium. Eh? Nyayo Stadium. Catherine alikuwa analima hapo. Akitoka kazini, jembe tulikuwa tumeweka kwa nini? Kwa mchanga. Akitoka kazini anachukua jembe anaanza kufanya whatever. Na nilikuwa nimepanda hapo mihogo. Atoe mihogo ya kuja nayo tutafanya breakfast. Lini? Oh, bantu bange Amos Wako nduchi kumwago, nimefika kwa kando ya nini ya shamba, na wale watu wako hapa wote uniombee. Tulikaa kama wazungu, even this nini of my grand. Ilikuwa saa 6 ina nini inafanya, Ananiambia, oh, saa ya chakula iko karibu. Naanza kuimba, ndio naweka chakula ya watoto hawa na wale wengine na wale wengine. Sijui niseme nini, maneno mengine yamepotea. Oh, wale wamefika hapa, Mungu awalinde na nyumba zenu, na mulinde watoto, msomeshe watoto, mupatie vitu vile wanataka. In the name of Jesus. Muniombee kule mnaenda, yale mengine nitazungumza Kigondi. Eh? Nilizaliwa 1932 na niko na miaka ngapi? 90 years. Ndio naona maneno mengine napotea, lakini najikasa tu. Asante, asante. Eh? Ule mama anaenda kupata mtoto sasa, muite Catherine. Catherine.
Thank you very much. Na pia tuko na sema tuango wetu mmoja anaitwa Make Hete. Chawasalimie alafu tuendelee. It's a cousin to Catherine.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Tumepoteza mama, tumepoteza mtu, na yenyewe nimechukua nafasi hii kuzungumza Kiswahili kwa sababu kama umesema mwenda zake au marehemu, kama Beloved angekuwa hapa, hata mamake angemwandikia speech ya Kizungu, na kama angesikia angeniambia, unajua hapa tuko Friends International. International ina maana gani? Kwa hivyo lazima uzungumze lugha ya watu. Ndio nimeamua kutumia Kiswahili ya kwamba tu kuhakikisha kwamba Catherine kweli hatuko na yeye hapa. Vile nimesema, kama angekuwa hapa angekubali inafanya, angekubali ile mama amefanya. Lakini mengi yamesemwa, yale Toby alisoma, yale media wamesoma. Hatuna kitu cha kuongeza kama family, lakini ni sisi wenyewe tujiombee, tusiseme kwamba tujiombee ndio wapasta mtuombee, sikaweza ndio tuisale wene huu kalipasta na kusala, hiyo maombi inachanganyikana inakuwa mzuri. Lakini ningependa kusema neno moja, nafikiri mtalisikia. Beloved, mngependa nimwambie vile alisema mwisho? Naomba msimame. Alisema tupendane. Asanteni, kaeni chini.
Okay, thank you very much. Hand over to MC.
I think in respect, let's just appreciate the family. Let's just appreciate the family. I love what our matriarch has said. She's a lover of meat, and I think it's a character association by all of us Maragolis. There are two things that were Maragoli hawakosi. Si ndio? Kata kwaya za ichai na inyama. Si ndio? Kwenye obusiruda. Ichai iweyo na inyama iweyo. Si ndio? Na niliwaambia sijui mbona Maragoli, of all the Luhya sub-tribes, Maragoli sounds very, umaisikia, unajua.